Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu. Ngowi TV leo inajadili, inaelimisha kuhusu mpango wa biashara. Mpango wa biashara tutauelezea maana yake ni nini, tutaeleza kwa nini watu wana mpango wa biashara na tutaeleza hali halisi ikoje. Je, kwa kawaida watu wana mpango wa biashara au hawana? Tutaelezea tofauti kati ya mwenye mpango wa biashara na asiye na mpango wa biashara, lakini muhimu zaidi tutaelezea kiundani ni nini hasa ambayo ni mambo makuu ya kuwemo ndani ya mpango wa biashara mzuri. Sasa kaa tayari, chukua kalamu yako, uandike mambo muhimu tutakayojadili, na tunaanza na kuelezea mpango wa biashara ni nini. Karibu. Mpango wa biashara kimsingi kabisa ni andiko ambalo linaelezea kwa undani biashara inayofanywa na mhusika. Kwa hiyo kama mtu ana biashara ya 10, 20, 30, kila biashara itapaswa iwe na mpango wako wa biashara, kwa maana business plan, ikielezea kiundani mambo makuu, mambo ya msingi katika biashara husika. Itaelezea kama tutakavyoona baadaye kwa undani, itaelezea hii biashara inajihusisha na nini, itaulizia wateja ni kina nani, itaeleza masoko ni kina nani, itaeleza ushindani ni washindani katika biashara ni nini. Lakini ni muhimu pia sasa tukaelewa kwamba huu mpango huu lazima uwe umeandikwa. Na tafiti zinaonyesha kwamba kwa bahati mbaya, nasema ni bahati mbaya kwa sababu sio vizuri, kwa bahati mbaya wafanya biashara wengi, wajasiriamali wengi, hasa wadogo, wakati na hata wakubwa, kwa kweli hawana mpango wa biashara. Hawana mpango wa biashara kwa maana ya andiko linaloelezea kimsingi na kwa undani biashara wanayofanya. Mtu amewekeza katika hoteli kubwa, mtu amewekeza katika shule kubwa, amewekeza katika shamba kubwa, amewekeza katika kiwanda kikubwa, amewekeza katika duka kubwa, lakini ukimuuliza, aha, sasa naomba mpango wa biashara unaolinda, unaoongoza, tunasema unaoguide, unaoongoza, unaomulika maendeleo ya biashara hii, hakuna. Ni bahati mbaya sana, kwa sababu ambazo tutaeleza faida za mpango wa biashara. Kwa hiyo sasa tueleze, baada ya kuelewa mpango wa biashara ni nini kwa ujumla wake, sasa twende tuelewe faida za kuwa na mpango wa biashara ni zipi. Faida za kuwa na mpango wa biashara ziko nyingi na tutaelezea zile muhimu kwa sasa hivi. Mpango wa biashara kwanza kabisa unamwezesha mjasiriamali, unamwezesha mwenye ile biashara, mwenye hicho kiwanda, mwenye hiyo baa, mwenye hiyo hoteli, mwenye hilo shamba, mwenye hicho kiwanda, kama mjasiriamali, kama mfanyabiashara, kuwa tunasema kuwa focused, kwa maana ya kuwa na mtizamo makini, kuelewa hasa niko wapi, ninataka kwenda wapi. Mpango wa biashara unakupa njozi, unakuonyesha njia, ni muongozo, unakuonyesha kwamba je, uko barabarani au umetoka nje ya barabara, uko ndani ya mstari au uko nje ya mstari. Kwa hiyo kwa sababu imeandikwa chini, kitu kilichoandikwa chini kwa kweli ni kama vile tunasema ni ahadi uliojiwekea wewe mwenyewe kwamba nitafanya 1, 2, 3. Na tuelewe mpango wa biashara ni tunasema ni living document, ni kitu ambacho kinaishi, ni kitu ambacho kinaweza kikaboreshwa muda wowote ule. Haina maana ukishaandika mpango wa biashara sasa hivi utadumu hadi milele. Utakuwa ukiubadilisha kufuatana na hali ilivyo, kusudi uendane na hali halisi ilivyo. Mpango wa biashara haupaswi kukufanya mtumwa. Mpango wa biashara unakuongoza tu pale ambapo inabidi uongezee vitu, upunguze, sawa. Kwa hiyo faida yake ni hiyo kwamba inakupa mwongozo. Tunasema inakupa focused. Tunasema katika lugha wenzetu, ni tafsiri katika Kiswahili, usipokuwa na kitu cha kusimamia basi utaanguka kwa kila kitu kinachokuja. Sio vizuri katika biashara. Katika biashara lazima uwe na kitu unachokisimamia.
Wenzetu wanasema if you stand for nothing you'll fall for anything. Hakitakiwi. Yaani kama una mpango wa biashara, itakuja biashara ya mahindi utakimbia, utafanya, itakuja ubuyu utakwenda utauza, itakuja maji utauza, utashindwa kwenda na mpangilio, ile tunasema focus katika biashara yako. Kwa hiyo faida ya pili ya mpango wa biashara ni kwamba huu mpango huwa unahitajiwa na vyombo vya fedha. Katika baadhi ya vipindi vilivyopita tulizungumzia kwamba kati ya vitu muhimu kwa mjasiriamali, kwa mfanyabiashara ni kupata fedha. Sasa utakwenda kwenye vyombo vya fedha, vinaweza vikawa vya kibenki au visivyo vya kibenki. Inaweza ikawa ni kwamba unataka tunasema uka raise capital, maana yake ukapate mtaji kutoka wawekezaji. Swala la msingi utaulizwa mpango wako wa biashara hii ambayo unataka kukopea uko wapi? Kwa vyombo vya fedha, mabenki haya tulionayo kwa Tanzania, tumeshasema mara nyingi, yako 40, yako 50, yako mangapi, hawatakupa tu fedha, watakuuliza mpango wako wa biashara uko wapi. Maneno yanaweza kubadilika, mwingine atakwambia mchanganuo wa biashara, lakini neno la msingi, je, unajua hicho unachokwenda kukifanya kwa undani? Kwa hiyo unaona mpango wa biashara ni muhimu sana kwako wewe ambaye utataka siku moja ukapate mkopo, ukapate mtaji huko katika masoko ya fedha, katika mabenki na kadhalika. Jambo umuhimu mwingine wa tatu kwa kuwa na mpango wa biashara ni kukusaidia wewe kuweza kupata wawekezaji. Wapo watu na wengine kwa kweli, baadhi ya wateja wetu, baadhi ya wateja wangu binafsi, wateja wa Ngowi TV huja na kuomba waandikiwe, watafutiwe wawekezaji. Lakini swala linakuwa mwekezaji katika nini? Katika biashara. Sawa, mpango wako wa biashara ni nini? Ni biashara ipi hiyo unayofanya? Ukubwa wake uko wapi? Udogo wake uko wapi? Uko mbele ya safari miaka 3, 4, 5, 10. Unaionaje hiyo biashara? Kama hujaandika katika mpango wako wa biashara, inakuwa ni vigumu sana kupata mtu wa kuja kuwekeza, mtu wa kuja kwa mfano kununua share. Tutaona kwa mfano makampuni yameingia katika masoko ya fedha kama Dar es Salaam Stock Exchange kwa hapa Dar es Salaam, tumeona katika Oslo Stock Exchange huko Norway, tumeona katika Nairobi Stock Exchange huko Nairobi Kenya, tumeona katika Johannesburg Stock Exchange kule Afrika Kusini. Lakini kabla hujaita wadau, hujaita watu waje wanunue hisa katika kampuni yako, na hapa Tanzania tumeiona kwa mfano sasa hivi tunaona kwa muda wa Disemba 2016 kampuni kama Vodacom wanauza share zao sokoni, CRDB waliuza share zao sokoni, Tanzania Breweries waliuza. Lakini kabla ya kufanya hivyo walitengeneza kitu kinaitwa prospectus. Prospectus kwa maana ya kitabu ambacho kwa hapa kwa kweli ungeweza kusema kama ndio mpango wa biashara, kinachoelezea hii biashara ambayo nataka wewe uje ununue share moja kwa shilingi fulani ni ipi. Kwa hiyo ni chombo cha mawasiliano kati ya yule ambaye unataka aje awekeze na wewe ambaye unataka sasa upate mtaji kutoka kwake. Bila kuwa na mpango mzuri wa biashara hutaweza kwenda popote, umsimulie tu mtu kwa mdomo kwamba unajua mimi nafanya biashara hii, wateja. Hapana, tunataka kitu tunaita document, tunataka andiko lililojitosheleza linaloelezea mambo yote hayo. Kwa hiyo hizo ni faida kuu tatu za mpango wa biashara. Na baada ya hapo sasa tutizame ni mambo yapi makuu ambayo yanapaswa kuwepo ndani ya mpango wa biashara mzuri. Tuelewe, mipango ya biashara inaweza kuwepo 1000, 2000, milioni, lakini kinachotakiwa kwa mjasiriamali makini, kwa mfanya biashara makini, ni mpango wa biashara mzuri. Tuliwahi kuzungumza hapa sifa za mjasiriamali mzuri, sifa za mwekezaji mzuri, sifa za mjasiriamali mzuri. Hivyo hivyo katika mipango ya biashara ipo mizuri, ipo mibaya. Na wapo, mimi nimefanya kwa vitendo, wanafunzi wangu huwaambia pale Mzumbe kwa mfano, kila mwaka nawafundisha somo la ujasiriamali na ile tunaita term paper, maana yake wana kati ya marks zao marks 20 hutokana na swala la kuandika. Na nimewahi kuwapa kazi maalum kwa kawaida wanapokuja, wanapoingia nawapa miezi 3 nikiwaambia nyie ni wajasiriamali. Wengi wengi wameajiriwa ni watu wazima, nawaambia mtakapotoka hapa mfikirie mtakuwa mmeenda mmefukuzwa kazi. Andika andiko la biashara, na wengi kwa kweli huandika, na wapo wengi baadaye huja mwaka mmoja baadaye, miaka miwili baadaye, miaka mitatu baadaye, uniambia mwalimu, yale tulioandika darasani tumekwenda kuyaweka katika vitendo. Mmoja wapo, wengine tutakuja kwa hoja hapa, nina mwanafunzi ambaye aliandika andiko la biashara nzuri kabisa, na kwa kweli nilimpa max. Mimi kidogo ni mchoyo kwa max, lakini nikampa max 28 chini ya 30. Na katika lile andiko la biashara mwaka mmoja baadaye akaenda akawekeza kwa kufuata andiko lile la biashara, akapata mtaji kutoka vyombo vya fedha kwa kutumia lile lile andiko ambalo alifanya pale darasani.
Sasa hivi tunazungumza uwekezaji wake umefikia bilioni. Wakati ule nafikiri andiko lake katika hivyo anavyowekeza sitavieleza leo, lakini ni somo lingine. Alikuwa anafanya mtaji wa kama milioni 600. Na kwa kweli wanafunzi wake wakamcheka, kwamba hizo ni njozi. Wewe unasoma hapa milioni 600 unazipata wapi? Lakini hiyo ni hadithi nyingine, atakuja kutuambia alivyofanya, lakini amewekeza sasa hivi anaelekea kuwa na mtaji wa karibu bilioni 1. Lakini kilichomsaidia ni nini? Andiko la biashara, business plan, ambayo aliandika kama zoezi la darasani, akaenda akalifanya. Na wapo wengi wanafunzi wangu wa Mzumbe wanafanya hivyo na wanaelewa. Hata wale ambao wataingia kwa sasa hivi wanajua zoezi la kwanza wanalopewa ni kuandika andiko la biashara, na wanapewa miezi 3 waandike kitu ambacho ni cha ukweli. Kwa hiyo baadaye sasa tutatizama ni mambo gani ya msingi ambayo lazima yawepo kwenye andiko zuri la biashara. Sasa tunakwenda kutizama mambo muhimu ndani ya mpango wa biashara. Mambo muhimu katika mpango wa biashara yako mengi, na tuelewe mpango wa biashara utatofautiana kutoka biashara moja hadi nyingine. Kama nilivyotoa mfano, napenda niendelee kutoa kwa wanafunzi wangu wa Mzumbe na wafundisha wakiwa 200, nawaambia ninataka mipango ya biashara 200 tofauti. Hata kama 10, 20, 30, watakwenda wakaandika mpango wa biashara unaohusiana na hoteli. Nawaambia kila hoteli iwe ni tofauti. Mpango wa biashara huu wa hizi hoteli 20, kila mmoja au wote 20 wanaandika hoteli sawa, 20 wote wanaandika kufuga kuku sawa, 20 wote wanaandika mambo ya kwenda sijui kufanya biashara za bodaboda, lakini kila mmoja inapaswa kuwa na mambo, kwa maana ule undani wake ni tofauti, lakini kuna mambo ya msingi ambayo lazima yawepo katika mipango yote hii. Kitakachotofautiana ni kile kina, ni ile mifano, ni ile aina za biashara. Kwa hiyo baada ya kuzungumza mambo ya kawaida, bila shaka mpango wote wa biashara utakapoandikwa lazima uwe na ule ukurasa wa juu unaelezea ni biashara ya fulani na anwani yake na vyote hivyo, hiyo tuachie mbali. Sasa mle ndani tunaandika nini? Mambo msingi ambayo sasa inamsaidia pia mtu kuelewa kampuni yake vizuri, ni lazima uweze kuelezea ile kampuni kwa kifupi. Ueleze mimi kampuni ambayo inafanya biashara hii ni ya aina fulani, uielezee pia tunasema njozi zake ni nini, mitizamo yake ni nini. Tunamuona sasa hivi kati ya mifano ambayo ipo sana kwa wafanya biashara waliofanikiwa katika Afrika ni Dangote. Ukimsoma Dangote atakwambia, na nimekutana naye kusema kweli na tukazungumza baadhi ya mambo ya ujasiriamali, anakuambia hapo alipo imemchukua miaka pengine 30 40 kufika hapo alipo, lakini kilichomsaidia ni nini? Ni njozi ambazo ziliandika katika mpangilio wake wa biashara. Swala la kufikiria ukubwa, thinking big, nafikiri ndo language hapa, thinking big, start small, thinking big. Kwa hiyo hata kama kampuni kako unaona unaanza kidogo kidogo, lakini unakuwa unafikiria makubwa. Unaanza na hicho kihoteli cha room 2, lakini unaifikiria hiyo hoteli kichwani kwako itakavyokuwa na hizo room 50 huko mbele. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea kampuni yako kwa sasa ni nini, lakini inatazamaje mbele. Na mbele kama tulivyosema kwenye vipindi vingine, kesho yangu kwa maana ya ujasiriamali sio tarehe ya leo kajumlisha moja, ni miaka 2, 3, 4, 5, 10, 30, 40 ijayo. Kwa hiyo lazima ielezee pale. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kuwepo katika huo mpango wako wa biashara sasa ni kuielezea hiyo biashara yenyewe, kuielezea hiyo biashara ambayo unafanya, kuelezea huo ujasiriamali unaofanya. Kama ni hoteli, ile tunasema concept, kwa maana ya dhana hasa ile business concept, business model, maana yake hiyo hoteli yako unayoifanya ni aina gani, ni imekaje, ni ya kitalii, ni ya kawaida, ni ya nini? Kwa lazima uweze kueleza kusudi yeyote yule ambaye utakwenda siku hiyo benki, utakwenda kutafuta wawekezaji, utaenda kutafuta watu wa kuja kununua share, waweze kuelewa hivi tunaenda kuwekeza katika hoteli gani, ni ya nyota 1, ni ya nyota 2, ni ya nyota 3 au ni aina gani. Kama ni kampuni ya ukandarasi, na wanafunzi wengi sana wa ukandarasi nawafundisha kila mwaka, na mwaka huu pia tumefanya na lazima uweze kuelezea tunazungumzia kampuni ambayo iko daraja gani. Je, la 7, je la 6, je la 5, je daraja 1, mitambo yako unayo mingapi? Una seti 1, una seti 2, una nini? Kwa hiyo ni lazima uweze kuelezea mambo yote hayo, kwa maana mtu akisoma tu aelewe, aha, kumbe anazungumza na kampuni likubwa namna hii au anazungumza na kikampuni kidogo namna hii. Kama biashara yako ni shule, lazima tuelewe kampuni ya shule hiyo unayozungumzia ni ya vipi, Ni kishule cha chekechea, ni shule ya msingi, ni sekondari, ni chuo, je, ni chuo kikuu, ni chuo kikuu, ni nini hicho? Ni nini? Lazima uweze kuelezea kwa maneno mafupi, pengine isizidi, tunasema paragraph isizidi aya moja mbili, mtu akisoma tu aweze kuelewa kila kitu. Akitaka mambo mengine atakuja kukuuliza ndani. Kwa hiyo baada ya kueleza hiyo biashara yako, kitu kingine ambacho ni muhimu kueleza ni soko, yani wateja wako ni wakina nani? Tunasema primary customers. Wewe hii biashara yako unawalenga wakina nani? Unawalenga wakina nani? Kama ni shule, je, ni ile shule ya watu wa chini kabisa, ni shule ya watu wa kati, ni shule ya daraja la juu? Lazima tukubali kwamba haya madaraja yapo bila kutaja shule, lakini tunaelewa kabisa hapa zipo shule za watu wa kawaida kabisa, zipo shule za watu wa kati, zipo shule za hali ya juu. Hivyo hivyo katika hoteli. Tumesema hoteli zipo za aina mbalimbali, zingine hazina nyota hata moja, nyingine nyota moja, nyota mbili na kuendelea. Kwa hiyo lazima tuweze kuelezea mteja sasa wewe unamlenga ni yupi? Ni yule mwenye kipato cha chini, ni wa kipato cha kati, ni wa kipato cha juu, au ni yupi huyo? Kwa hiyo swala la kuelezea mteja wako ni nani ni muhimu sana katika mpango wa biashara. Na hii sasa inakupa ile tunasema focus, kwamba mimi ninapofanya kwa mfano matangazo, ninajua wateja wangu ni wakina fulani na watazama ni wakina fulani. Ukija hapa kwenye Ngowi TV tutakupa mpango wetu wa biashara. Kwenye upande wa wateja tutakwambia wateja wetu ni wengi. Wateja wetu ni serikali, na serikali ni serikali kuu na serikali za mitaa. Wateja wetu ni sekta binafsi, ni sekta ya umma. Ndani ya sekta binafsi wateja wetu ni sekta binafsi rasmi na isiyo rasmi, kubwa na ndogo na ya kati, wa nje na wa ndani. Tutakwambia wateja wetu ni asasi za kiraia CSOs. Tutakwambia kati ya hizo ni zile za kimataifa na za. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa hasa wewe una dili tunasema na watu wa aina gani. Jambo lingine ambalo ni muhimu kuwepo katika mpango wote mzuri wa biashara kwa kweli ni biashara yako ilipo, tunasema business location. Kumbuka hili ni andiko ambalo tunasema una share, unalituma huko sokoni, unalituma huko kwenye vyombo vya fedha, unalituma huko wakati mwingine huwekwa hata kwenye mitandao, ukasema natafuta wafanyabiashara, natafuta wawekezaji, natafuta wabia. Nimeona baadhi ya wateja wetu wanakuja wanakuambia mimi nina shamba hili, mimi nina ziwa hili, mimi nina bonde hili, natafuta mwekezaji. Tunamwambia andika, liko wapi? Na kwa maana ya sayansi na teknolojia leo ilivyoenda, kuniambia tu liko Moshi, liko Kibosho, liko Singakati Village, hainisaidii. Wakati mwingine watu hupenda kupata ile sema GPS kabisa, ile longitude na latitude, ajue kabisa ni wapi. Tukumbuke wakati fulani tunazungumza na watu walioko mbali sana. Ukiniambia mimi nina kiwanja changu hiki kiko Mbozi, nataka nije niwekeze, lazima uniambie, unichoree na zile tunasema coordinates niweze kuelewa. Kwa hiyo kwa maana ya business location, kwamba hiyo biashara yako ambayo unaitafutia mtaji, unaitafutia wawekezaji iko wapi, ni jambo muhimu sana likawepo katika hiyo biashara. Jambo lingine baada ya kutuambia biashara yako ni ipi na nini na iko wapi, lazima pia mpango mzuri wa biashara uweze kuelezea tunasema hiyo product and service, hizo bidhaa na huduma ambazo unazitoa. Tutumie tu mfano hapa Ngowi TV, hatuna haja kwenda mbali. Sisi kama tulivyosema, sawa, ni chaneli ya TV, lakini pengine tofauti na pengine huduma na bidhaa tunayotoa sisi ni taarifa, ni elimu, ni uchambuzi na kadhalika. Kwa hiyo lakini sio wa kila mahali, ni katika uchumi, biashara na maendeleo. Wapo wengine watafanya tunasema entertainment, kwa maana watu wa muziki tu, wakina MTV, kina nani. Sitaki sasa kuanza kutangaza biashara za watu hapa lakini kuna ambao wanajikita humo. Wengine hujikita katika taarifa za habari tu, wengine hujikita katika michezo tu, wengine hujikita sio tu katika michezo lakini katika football tu. Labda ukienda channel ya Manchester, ukienda channel ya nini, utakuta labda ni michezo tu. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea hasa hicho unachofanya ni nini na unakifanya namna gani. Kama sisi tulivyosema, sisi tunafanya chambuzi, taarifa, masomo ya uchumi, biashara na maendeleo, ndio hasa ndio tunasema ndio product description hapa, ndio tunachokifanya sisi. Kama unafanya kilimo, lazima uweze kuandika katika mpango wako biashara ni kilimo gani unafanya. Je, unafanya kilimo hai kwa maana ya organic agriculture, unafanya tu kilimo cha kawaida kawaida? Je, unafanya kilimo katika greenhouse? Baadaye tutaonyesha Ngowi pia tunafanya Kilimo cha greenhouse kitakuwa ni kipindi ambacho kinajitegemea. Je, unafuga sungura? Sisi tunafuga. Unafuga wa aina gani? Unafuga kwa namna gani? Unafuga tu wa kienyeji wala wanakimbia maporini? Unafuga tu kama urembo? Unafuga kibiashara? Unafanyaje? Unafanya kitu tunaita contract farming? Unafanyaje? Unavuna mazao yote ya huyo sungura unayemvuna, unayemfuga na kuuza. Sisi hapa tutauza mbolea, sisi hapa tunauza mkojo, tunauza sungura wenyewe ni nini? Kwa hiyo lazima uweze kuelezea, tunasema hiyo business model yako iweze kueleweka vizuri. Tukumbuke kwamba unavyofanya vile, unachojaribu ni kumshawishi huyu mwenye fedha, ni kuishawishi hii benki, ni kushawishi huyu aliyoko katika soko, katika stock exchange, soko la hisa, aje anunue hisa katika hiyo kampuni yako, katika hiyo biashara yako. Lakini bila sisi kuielewa, hatutakubali kuja kuwekeza katika humo. Jambo lingine muhimu la kuwepo ndani ya mpango mzuri wa biashara ni wewe kuielewa ile sekta, uelezee ile sekta uliopo, tunasema industry analysis. Kama uko katika sekta ya habari, lazima uelezee hii sekta ikoje, ni kubwa kiasi gani, wateja wake mle ndani wakoje, ndani ya hiyo biashara ambayo wewe upo, kama ni katika habari, kama ni katika viwanda, kama uko katika tunasema entertainment, katika ujumla wake. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea hiyo sekta imekaje, lazima uifahamu ile sekta uliopo. Kama wewe unafanya biashara katika sekta ya ujenzi, wewe una hardware, lazima uelezee katika ujumla wake hii sekta imekaaje, sheria mle zikoje. Kama uko katika afya, lazima uweze kuielezea. Kama unatengeneza vyakula halafu ufahamu TBS wana matakwa gani, utafahamu TFDA wana matakwa gani, ufahamu mamlaka yatataka uje na tunasema upate leseni vipi, lazima itakuwa ni tabu. Kama uko katika sekta ya usafiri na wewe hiyo sekta huielewi vizuri, kwa hiyo lazima uweze kuielezea kusudi tupate uhakika kwamba wewe uko katika sekta ambayo unaifahamu. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni swala la masoko. Tunasema market analysis, uchambuzi wa masoko. Lazima wewe uwe unaelewa ile sekta uliomo, soko liko vipi. Soko kwa maana ya kwamba wewe kama wewe target, tunasema wewe unalenga soko lipi? Je, unalenga kufuatana kama nilivyosema katika elimu, unalenga ili soko la watoto wa chekechea, unalenga hapa wa primary, unalenga wa sekondari, na kama ni sekondari, je, unalenga sekondari kwa maana ya O level, kwa maana form 1 mpaka form 4, je, unalenga A level? Kama ni chuo, ni chuo cha aina gani wewe? Uko katika certificate, uko katika diploma, uko katika tunasema advanced diploma, je, uko katika vyuo vikuu? Na hata kama wewe biashara yako ni ya chuo kikuu, ni vipi? Unafanya undergraduate tu? Je, unafanya na masters? Je, unafanya na PhD? Na je, uko wapi hasa? Umejikita katika science, umejikita katika biashara, unajikita wapi? Kwa hiyo lazima uweze kuelezea biashara yako kwa njia ambayo kwa maana ya soko sasa tutajua wewe soko unalolilenga ni la aina gani. Hiyo itakusaidia sana. Kwa maana ya soko tutaangalia kitu tunaita demographics. Demographics kwa maana ya umri kwa mfano. Je, unalenga, ndio tunasema biashara yako. Kama ni hoteli, wapo watu wengine wanafanya hoteli maalum kwa ajili ya watoto, hoteli maalum kwa ajili ya watu wazima, hoteli maalum kwa ajili ya matajiri tu na kadhalika. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea hiyo biashara. Kama ni nguo, tuna maduka tunaita baby shop, tukijua ni maalum kwa ajili ya vitu vya watoto. Kuna mama shop kwa ajili ya kina mama wajawazito kwa mfano. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea hiyo biashara yako hasa unalenga kundi gani la watu. Katika soko, waambie soko lako unalenga soko lipi? Unalenga soko la dunia nzima? Unalenga soko la Afrika, unalenga soko la Afrika Kusini mwa Sahara, unalenga soko la hapa Afrika Mashariki. Je, unalenga soko la hapa Tanzania, ndani ya Tanzania, unalenga ili soko tu la Dar es Salaam, ili soko tu la Mbinga, ili soko tu la Mbozi, ili soko tu la Kilimanjaro? Wewe kijiografia unajikita wapi? Ndani ya Dar es Salaam unajikita hapa Mbezi tu, unajikita tu pale tuseme wapi hapo Changanyikeni, unajikita wapi? Kwa hiyo lazima uweze wewe kichwani kwako uwe umeandika hayo katika mpangilio wako wa biashara kusudi kusaidie kuipa kitu tunachosema focus. Lazima ulielewe soko na tabia za manunuzi, tunasema purchasing patterns. Katika soko lililopo, je, watu hununua kiasi gani? Hununua wakati gani? Je, nani anafanya maamuzi ya kununua? Je, ni baba katika familia, ni mtoto katika familia, ni mama katika familia, ni nani? Hiyo kama uifahamu katika biashara yako itakupa tabu kidogo. Na lazima pia utuambie, je, katika hilo soko lako una kundi maalum lililolenga, tunasema niche, market niche. Kwa mwingine atasema mimi hii ni hoteli lakini ni hoteli ya matajiri tu. Yapo mahoteli Pemba kwa mfano yako chini ya maji mle, tunaambiwa usiku moja dola 200 kwa maana shilingi milioni 400 kwa kina Gourmet pale, wamelenga kundi fulani la watu. Je, swala la bei likoje? Kwa hiyo katika soko lako lazima utuambie wewe bei zako unazilenga vipi. Yapo tunaenda sehemu mbalimbali, tunapata bidhaa na huduma zile zile, lakini tunazilipia bei tofauti. Kwa sababu gani? Ya kwamba mtu amelenga soko lipi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kuwepo ndani ya mpango wako wa biashara ambalo lazima wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mjasiriamali uweze kulifahamu vizuri ni swala la ushindani. Ushindani tukielewa kwamba uko sokoni hauko mwenyewe. Wanafunzi wangu wanafahamu kuna kitu tunafundisha inaitwa market structure, kwa maana ya soko lilivyokaa. Tunaelewa sokoni kwa Tanzania mwaka 67, miaka 80 tulikuwa na soko hodhi, monopoly, lakini baada ya hapo tumefungua soko. Ushindani ni mwingi. Ushindani ni mwingi sokoni na hamna kampuni ambayo iko yenyewe sokoni. Kwa hiyo lazima kwa haraka tuambie hali ya soko, ushindani ikoje. Wewe mwenyewe unamiliki soko kiasi gani na unapanga uje umiliki soko kiasi gani kwa maana ya asilimia. Lazima uweze kuwatuambia, je, kuna shida gani unazozipata kuingia sokoni. Tunasema entry constraints. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa soko lako kwa kweli na washindani wako ni kina nani, na muhimu sana uweze kuelewa kwamba kati ya washindani wako unachoshindana nao ni nini. Je, wanakushinda kwa sababu ya bei? Je, wanakushinda kwa sababu ya ubora? Je, wanashindana kwa sababu ya tunaita customer service, customer care, ile huduma kwa mteja. Na huduma kwa mteja iko kabla ya ajaja na baada ya kuja, after care service. Je, ukishafanya hiyo biashara yako, mteja akishaondoka ndani ya hiyo business premise yako, je, anapata huduma gani zaidi? Sasa tuende kwenye jambo la mwisho ambalo ni muhimu katika mpango wa biashara. Na hapa tumetaja yale makuu tu kwa sababu yako mengi. Swala la mwisho ambalo ni muhimu sana kwa mpango mzuri wa biashara ni mipangilio yako ya fedha. Tunasema financing plan. Wewe katika biashara unayofanya, umejipanga kufanya nini kwenye masuala ya fedha? Vyanzo vyako vya fedha ni vipi? Mtaji unaohitaji ni kiasi gani? Utatoka wapi? Je, utatoka benki? Ni kiasi gani? Utatoka katika, kama tulivyoeleza wakati mwingine, fedha zako ambazo tunasema umesave. Je, vitatoka katika faida yako? Je, utakopa kwa ndugu, jamaa na marafiki? Je, utaenda kupata kutoka vyanzo mbalimbali vya fedha ikiwepo soko la hisa? Zinatoka wapi fedha hizo? Na katika fedha zote hizo mahitaji ni yapi? Kiasi gani kwa ajili ya kuanzishia biashara? Kiasi gani kwa ajili ya kuendeshea biashara? Kiasi gani kwa ajili ya usafiri? Kiasi gani kwa ajili ya wafanyakazi? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kitu tunasema cash flow projection. Katika masuala ya fedha lazima utuambie kabla biashara yako haijaanza kuuza, kuna kitu tunaitwa cash outflow. Fedha zitakuwa zikikutoka zikikutoka. Unavyoenda kuanzisha shamba lako hilo la kuku, utajenga, fedha zinatoka. Utanunua vifaranga vile, fedha zinatoka. Utanunua chakula, fedha zinatoka. Utaenda kama ni kuku wa mayai pengine mpaka miezi 6, unatoa fedha, unatoa fedha. Tunaita cash outflow, fedha zinatoka. Baadaye ndio tutaanza kuona kitu tunaita cash inflow, ndio itaanza kuzaa. Sasa je, zinatoka wapi hizo? Ni kiasi gani? Na mwisho wa siku je, zile zinazotoka na zinazoingia zipi ni nyingi? Mwisho wa siku bila shaka zinazoingia inabidi ziwe nyingi kuliko zinazotoka. Tunasema biashara, hasara haipaswi kuja kwa by surprise. Inabidi uone hasara ikija kabla haijaja, kama umefanya mpangilio wako wa fedha vizuri. Kwa hiyo baada hapo nafikiri tumalize kwa maana ya fedha. Kitu kingine muhimu, lazima uweze kufanya profit and loss projection. Yaani lazima uone hii biashara yangu nitapata faida au hasara. Hiyo faida lazima uione inakuja kabla haijaja kusudi uendelee. Hasara katika biashara lazima uone inakuja kabla haijaja kusudi usiendelee. Havipaswi tunasema kuja by surprise. Hupaswi kupata ugonjwa wa moyo kwamba oh, hasara imekuja. Kama umefanya mpangilio wako wa biashara vizuri, hasara unaiona kabisa inakuja kabla haijaja. Kwa hiyo kwa leo, kwa maana ya mpangilio wa biashara tumalizie hapo, na tuamini kwamba yeyote yule anafanya biashara kwa kweli atazingatia hayo mambo ambayo tumeyazungumza, na akitaka msaada wa kina zaidi, ndio tunafanya sisi aftercare service, aje tutamueleza, tutamsaidia, tutamguide, tunasema hatua kwa hatua kufuatana na hali yake ya biashara, mpango wake wa biashara uwe aina gani. Kama nilivyosema, kama kuna biashara za aina 10, mipango ya biashara itakuwa 10 tofauti. Kuna biashara 100 na zote hata kama ziko katika hoteli, mipango ya biashara itakuwa tofauti. Kwa hiyo karibuni tuweze kuendelea zaidi na masomo haya, kuelimishana kuhusiana na biashara, uchumi na maendeleo.
Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umejifunza mengi kutoka kwenye somo hili, na ninakuomba uendelee kufuatilia mfululizo wa masomo haya hapa hapa Ngowi TV, ili sote kwa pamoja tuendelee kupata maarifa yatakayotuwezesha kufikia maendeleo ya kiuchumi tunayoyakusudia.